Naam. Na ukirejea kwenye kitabu cha Ahmad Zaini Dahlan, kitabu hiki kuanzia ukurasa wa 347 ametaja Sharifu Ghalib, afwan, ametaja Zaini Dahlani ghazawat, sariyat, vikosi, vita ambazo amezifanya Sharifu Ghalib, vita zaidi ya 50. Sawa, mara 50 Sharifu Ghalib anatuma majeshi yanakwenda Najdi kwenda kuwachinja chinja mawahabi. Sawa, eh? Rejea kwenye ukurasa 347 anasema dhikru qitali Sharifi Ghalib lilwahabiyati sanata 1205, kutaja mapigano, dhikru qitali Sharifi Ghalib lilwahabia, kutaja mauaji na mapigano aliyoyafanya Sharifu Ghalib kwenda kuwapiga mawahabi mwaka wa 1205 Hijiria. Falamma tawalla maulana Sharifu Ghalib istadhanuhu fil hajji, pindi alipotawala, alipochukua utawala Sharifu Ghalib Sufi pale Makka, mawahabi walimtumia ujumbe wakaomba ruhusa kwenda kuhiji. Famanaahum, akawaziwia akawakatalia. Watahaddadahum birrukubi alaihim, na akawaahidi kuandaa majeshi kwenda kuwapiga na kuwachinja. Wattabaa alqaula bilfi'li, na akaifuatishia ile kauli kwa vitendo, hasa akatenda. Liannahum dhahara amruhum, kwa sababu wao lilikuwa limeshadhihiri jambo lao. Watatayara shararuhum, zikawa zimetawanyika shari zao. Fa arada dafaahum an alwusuli ila harami llahi taala, akataka kuwazuia wasifike Makka. Wafaala kulla ma amkanahu, na huyu Sharifu Ghalib akafanya kila kilichomwezekania, hata ajaza, mpaka Muhammad ibn Abdul Wahhab na watu wake wakashindwa kweli kweli, hawakufika. Fajazahu Allahu khaira. Alafu Dahlani anasifia mauaji aliyoyafanya Sharifu Ghalib na dhuluma aliyoifanya Sharifu Ghalib dhidi ya mawahabi, kuwazuia wasiende kuhiji Maka na kutuma vikosi na majeshi kwenda kuwaua mawahabi katika miji yao. Nyinyi ndio mauaji, ndio wauaji wakubwa. Basi kama ni hivyo, nyinyi ndio mawahabi, sawa. Kwa anasema walinadhkur au wasanadhkuru alwaqia allati kanat bainahu wasanadhkuru alwaqai'a allati kanat bainahu wa baina hadhihi at-taifa, na tutataja vita ambazo kwamba zilikuweko baina yake na baina ya kikundi hiki cha Kiwahabi. Fa innaha tatawaffa an 50 waqi'atan, kwa hakika mambo yalivyo zinatimia vita 50, vita 50, matukio 50. Sharifu Ghalib anaandaa majeshi kwa ajili ya kwenda kuwaua na kuwachinja mawahabi katika miji yao kwa sababu ya kule kusimama kwao katika sunna. Sasa bwana Haji Upepo, Wahabi mkubwa mkufurishaji wewe. Sharifu Ghalib mtawala wa Kisufi ameandaa majeshi mara 50, vita 50, anatuma vikosi kwenda kuwachinja mawahabi katika miji yao. Swali, kwa sababu gani? Bila shaka huwezi kututajia sababu isipokuwa yale ambayo tumetangulia kuyataja. Sababu ni kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala amelingania katika tauhidi kwamba jamani, haifai kujengea makaburi, haifai kuweka majengo makubwa kwenye makaburi, na makaburi yaliyowekewa majengo juu kama nyumba natakiwa yabomolewe, na hii ndio sunna ya Bwana Mtume. Kwa hiyo akamlingania mtawala aliyekuweko katika mji wa Uyaina, wakalifanya hilo, yakabomolewa, yakaondolewa makuba yale, ikakatwa miti ambayo watu walikuwa wanaitakidi kuwa ni miti ya baraka, walikuwa wanaiomba. Unaona?
Sawa, hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni itikadi yao. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah na Ahlus Sunna wal Jamaa waliokuweko katika wafuasi wake wanaitakidi kwamba Allah tabarak wa taala anatakiwa asifiwe kwa sifa ambazo kajisifu nazo mwenyewe bila kufananisha. Allah ana macho, Allah ana uso, Allah ana mikono, kama alivyosema al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala kwamba hii ndio aqida ya Ahlus Sunna, na ni kweli. Kabla Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ilikuwa ndio itikadi ya Mtume, masahaba, tabi'ina na atba'u tabi'in. Sasa je, hii ndiyo sababu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ndiyo sababu ya kwamba watu wakauawe wakachinjwa katika miji yao? Hii ndiyo sababu inayopelekea kuhalalisha kwenda kuwachinja mawahabi katika miji yao? Jawabu hapana. Kwa hiyo utakuta kwamba kumbe nyinyi masufi ndiyo mnatakiwa mwambiwe kwamba nyinyi ndio mawahabi wauaji, mnaua Waislamu bila ya nini? Bila ya haki. Kwa hiyo Zaini Dahlani akaanza kutaja vita alizozipiga alizoziandaa Sharifu Ghalib kwenda kuwachinja mawahabi katika miji yao. Akataja vita ya kwanza, vita ya pili, vita ya tatu, yani vikosi alivyovituma kwa nyakati tofauti tofauti mpaka zikatimia vita zaidi ya 50. Anasema alghaziyatul ula, vita ya kwanza kabisa aliyoiandaa, majeshi aliyoyaandaa Sharifu Ghalib kwenda kuwachinja mawahabi katika miji yao. Anasema fa awwalu ghaziyatin kanat fi sanati 50 wa miataini wa alf. Naam, vita ya kwanza kabisa ilikuwa katika mwaka fi sanati 50 wa miataini, ilikuwa ni katika mwaka wa 205, mwaka wa 1205, naam, fi sanati 50 wa miataini wa alf, katika mwaka wa 1205. Arsala alaihim khailan wa rukbanan, alituma Sharifu Ghalib, alituma vikosi vya majeshi ya wapanda farasi na majeshi ya watembea kwa miguu, wa junudan kathira, majeshi mengi, minasadati al-ashraf, ya masharifu watukufu, masharifu wa kisufi, sawa. Wa ghayyarahum, na majeshi hayo yakaenda yakawavamia mawahabi katika miji yao. Wa kana al-amiru alaiha akhahu Saida Abd al-Aziz ibn Masaid, na alikuwa amiri kamanda wa majeshi hayo ndugu yake Abdul Aziz bin Masaid. Wa kanu hina kharaju min Makkata, na walikuwa pindi walipotoka Makka situmiati, lilikuwa jeshi la watu 600. Fazada alaihim fi tariq, wakazidi majeshi na majeshi katika njia wakiwa wanaenda tawaif kathira, makundi mengi, min qabail al-arabi, katika makabila ya Waarabu. Yatulu al-kalam bitadadi tilka alqabail, yatarefuka maneno tukianza kuhesabu makabila hayo. Kwa hiyo yakawa ni majeshi makubwa. Jeshi la kwanza, jeshi kubwa, aljeshu la Aramrim, yanakwenda wapi? Yanakwenda kwenye miji ya Najidi kwenda kuwavamia mawahabi katika miji yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sheikh Muhammad amewalingania watu katika tauhidi na watu wakamfuata wakamkubali kwamba hiyo ndio dawa ya sunna, ndio Mtume alichofundisha. Likawa ndio kosa hilo, eti yakatuma majeshi ya watu maelfu kwa maelfu wakaenda kuchinja mawahabi katika miji yao. Sawa. Fasara bihim, kwa hiyo yale makabila yale majeshi yakaenda mpaka katika miji ya Najidi. Wasara yadkhulu tahta ta'atihi alqabail, na yakawa yanaingia chini ya utiifu wa kiongozi huyo wa kisufi na majeshi yake na mapanga yake makabila ya Waarabu. Baadhi yao wakawa wanaogopa, wanaingia kwenye utiifu wake. Wayamliku alqura, na akawa anamiliki miji ya Najidi, qaryatan ba'da qaryatin, kijiji baada ya kijiji, hatta wasala ila Ariqi Dasam, mpaka akafika kwenye mji wa Ariqi Dasam. Fasharaa yamliku min qura Najd, akawa anaimiliki miji ya Najd baadhi yake, baadhuha biqital, baadhi yake alikuwa anaimiliki kwa mauaji, anawaua watu.
Wa baadhuha biduni qital, na baadhi yake anaimiliki bila ya mapigano. Yani baadhi ya miji ikawa waliokuweko katika mawahabi wanasalimu amri, wanaogopa kuuawa, lakini miji mingine anawaua. Famalaka daryatan, akamiliki kijiji cha Dharia. Wa hiya awwalu qaryatin min qura Najd, na ndio kilikuwa kijiji cha kwanza, kijiji cha mwanzo katika vijiji vya Najd. Fadhabaha minha ahada ashara rajulan, akawachinja katika mji huo watu 11 akawachinja mawahabi. Waharaba minhum jamaa, na wakakimbia baadhi yao, baadhi ya mawahabi wakakimbia. Sawa. Waasara jamaatan, akawateka baadhi ya mawahabi akawafanya kuwa ni mateka. Thumma irtahala ila qaryatin, kisha akahama kwenda kwenye kijiji kingine, yuqalu laha Maska, akaenda kwenye kijiji cha Maska. Faharaba ahluha, watu wake wakakimbia mji, mawahabi wakakimbia mji wasiuawe. Fasayaraha milkahu, akakijalia kwamba ni milki yake, akakimiliki. Thumma irtahala minha, kisha akatoka kwenye kijiji hicho, wa anakha biqaryati Sawaj, akaenda kwenye kijiji cha Sawaj. Faharaba ahluha, watu wake wakakimbia. Thumma irtahala ila Athla, akaenda kwenye kijiji cha Athla. Thumma ila qaryati Wadah, kisha akaenda katika kijiji cha Wadah katika miji ya Najdi huko. Fatalaba ahluha al-aman, watu wake wakaomba amani. Wakadha ahlu qaryati al-Kairithia, na vile vile watu wa kijiji cha Kairithia. Thumma irtahala wa nazala ala Unaiza, kisha akaenda mpaka katika mji wa Unaiza, qaryat Bassam, katika kijiji cha Bassam ambacho ndio kijiji anachotoka Abdurrahman Ali Bassam rahimahullah mwenye kitabu Sharh Umdat al-Ahkam. Akaenda mpaka huko. Wakana ahluha fi hisnin hasin fahasarahum ayaman, na walikuwa watu wake wakaenda kwenye ngome fulani wakajificha. Fahasarahum ayaman, akawazingira siku kadhaa. Thumma intakala anha, yani almuhim ametaja vita mbalimbali ambazo walizifanya masufi, wakaingia kwenye miji ya mawahabi Najdi wakawaua watu. Wanawaua kwa sababu gani? Basi haingekuwa haijambo kwamba labda kuna ushirikina na ukafiri waliokuwa nao. Hakuna ukafiri waliokuwa nao. Sawa, ndio wauaji jamani, sawa, hao ndio wauaji. Kwa kama huo ndio uwahabi, kufuata wauaji, basi ninyi ndio mawahabi bwana Haji Upepo, ninyi ndio mawahabi. Lakini hao mnaoita mawahabi, hao ndio ahlu sunnati wal jamaa, na ndio watu wa haki kabisa ambao hakuna shaka juu yao. Kwa lazima uyafahamu hayo bwana Haji Upepo. Allah akuongoze. Acha ujinga, unachokifanya ni ujinga uliopandana. Fuatilia historia kwa kuweka matamanio ya nafsi yako pembeni, utagundua ukweli wa mambo. Na ndio maana watu walipogundua wakafuatilia wakasoma, sawa, wakaona kwamba kumbe ni haki, huu unaoitwa Wahabi ndio sunna. Watu wakaingia katika sunna. Kwa na wewe unatakiwa ukae utafakari vizuri kabisa, na Allah akuongoze uingie katika huo Wahabi. Hiyo ndio sunna. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.